Nimesimama mbele yenu, huu sio mkutano wangu mwenyekiti. Huu ni mkutano wako pamoja na mheshimiwa mbunge kuja kunena mambo ya mazito aliyofanya na ambayo yako kwenye mchakato na mapya. Maana huyu chuma miaka 5 kasema anajifunza huko bungeni kaacha gumzo. Sasa sijui mimi ni greda tu nakuja kuchonga barabara. Kuchonga barabara, kueleza yale mambo makubwa yaliyofanywa na Rais Magufuli, yale makubwa yaliyofanywa na Mavunde, lakini yale makubwa ambayo yamefanywa na Chama cha Mapinduzi CCM oye. Sambamba na hilo, ni wajibu na lazima tuelezee wale wenzetu wa upande wa pili wanavopotosha. CCM oye. Naomba kupitia leo Hombolo Bwawani niende nikaongee na Tanzania nzima, kwa sababu wale wanataka kupotosha na kutudanganya. Leo hii kupitia Rais Magufuli na serikali ya awamu ya 5 watoto wetu wanasoma bure. Uongo ukweli? Leo hii vituo vya afya vinajengwa nchi nzima na Hombolo mmepata. Uongo ukweli? Leo kupitia awamu ya 5 hospitali zinajengwa mawilayani. Uongo ukweli? Sasa serikali ina mambo mawili. Ina sekta ya huduma na jamii ambayo yenyewe inatoa fedha kuingiza kwenye miradi, ndio umeme, ndio maji, ndio shule. Lakini pia lazima tukuze uchumi, kwa maana serikali ili kuleta huduma za kijamii lazima zitengeneze fedha. Uongo ukweli? Ndio maana tuna vichocheo vya uchumi, tunajenga miundombinu ikiwepo barabara na lami inakuja, ataongea mbunge muhusika, ikiwemo reli. Kuna reli inajengwa ya umeme ambao hata sisi Dodoma kwa awamu hii imeshatugusa. CCM oye! Lakini lipo jambo moja la kushangaza sana. Mheshimiwa Rais amejitoa muhanga kufufua shirika letu la ndege, tena mwanaume yule, kwa kutumia fedha zetu za ndani. Mpigieni Magufuli kwa hilo. Mwaka 2015, na nukuu ilani zao watani zetu ambao wale mmoja walivyomwazima mgombea kutoka kwetu wakasema ilani yao iko kwenye website. CCM oye! Lakini kuna chama kingine kina rangi za misiba, na heshimu misiba ni ibada na lazima wote tutangulie. CCM oye! Chama cha ACT Wazalendo. Wote hawa wawili kwenye ilani yao mwaka 2015 walisema katika kuboresha miundombinu watafufua shirika la ndege. Sasa cha kushangaza majuha hawa, Mheshimiwa Rais amenunua ndege 11. Sambamba na hilo wameboresha viwanja vya ndege kikiwemo cha kwetu hapa Dodoma. Pamoja na kuboresha, lakini ameshatoa hela, kuna kingine kikubwa zaidi kinatengenezwa. CCM oye! Leo hii wanambeza. Kwa dakika moja naomba niseme faida yake. Tunajua tunauziwa madawa lakini kwa bei nafuu, kwa maana serikali inachangia pesa pale. Kwa ndege ambazo Mheshimiwa Magufuli amenunua, na tunajua lile ndege kubwa mwenezi amelisema linasafiri moja kwa moja kutoka India kuja Tanzania. CCM oye! Na tunajua dawa zetu nyingi tunazotumia zinatengenezwa India. Uongo ukweli? Kwa hiyo tu kwa kuleta ndege kwanza, gharama za ununuzi wa dawa zimepungua. Mwisho wa siku kama dawa tulikuwa tunanunua 500, tutanunua 200 kwa ajili ya ndege. CCM oye! Lakini ndege ni kichocheo cha sekta nyingine za kiuchumi ikiwepo utalii. Na leo nitasema kwa sababu hata sisi wana Dodoma imetugusa. Sekta ya utalii kwa kuleta ndege zetu imepunguza gharama. Tutambue jambo moja wana Dodoma, sio kwamba vivutio vya utalii viko Tanzania peke yake, la hasha. Kenya wana mbuga za wanyama, Uganda wanazo na sehemu nyingine katika dunia yetu. CCM oye! Kwa hiyo lazima tuangalie namna watalii wetu wavutiwe kwetu kuja kwa gharama nafuu. CCM oye! Kwa kuleta ndege gharama zimeshuka. Huko zamani mtalii alikuwa anatumia dola 15,000 kufika Tanzania, sasa hivi anatumia dola 350. Faida yake tumeongeza kipato cha sekta ya utalii kwa zaidi ya asilimia 17.6. CCM oye! Na hizo fedha zilizopatikana ndio zinajenga vituo vya afya. Uongo ukweli? Ndio zinatuletea madawa. Uongo ukweli? CCM oye! Wameisoma hawajaisoma?
Mheshimiwa Mavunde. Na kwenye utalii ndo maana nikasema nitawaambia, naomba niwaibie siri kaka, naomba niwaibie siri. Mheshimiwa Magufuli anajenga Ikulu Chamwino ambayo itafanana kama ile ya Dar es Salaam, na amepanua eneo la Ikulu zaidi ya hekari 8,000. Na mawazo yake kutokana na kuchochewa na Mheshimiwa Mavunde, amemnong'oneza Magufuli aanzishe mule mbuga ya wanyama. Mpo mpo? Lakini sisi tuna bwawa, tunajua ndio makao makuu ya chama na serikali Dodoma, lakini Dodoma hamna bahari. Uongo ukweli? Bahari yetu iko hapa Hombolo Bwawani, na Mheshimiwa Mavunde amemnong'oneza rais, kwa sababu tuna ndege zitakuwa zinatoka London mpaka hapa na watalii watafika hapa, ila angalia tusije tukatengeneza wagogo weupe. CCM oye! Kwa hiyo kwa huyu Mheshimiwa Mavunde niwaambieni, kwanza ana sifa moja, ndiye mbunge mwenye jimbo kubwa kuliko wote Tanzania nzima. Wako wabunge kule bungeni, mimi ni shuhuda, wamekaa zaidi ya miaka 20, lakini wanakuja kujifunza mambo kwa Mavunde. Nyie mtampoteza, nyie mtampoteza. Huu ni mkutano wake, atakuja kuongea mengi zaidi. CCM oye! Lakini kama ilivyo ada, Mheshimiwa Rais mwenyewe kasema jamani, connection. Ili mbunge aweze kufikiwa, diwani lazima awe Chama cha Mapinduzi. Uongo kweli? Ili rais aweze kufikiwa lazima mbunge awe wa Chama cha Mapinduzi. Uongo kweli? Wanaombolo msijaribu, sumu haijaribiwi. Wako wengine wanasema sawa, tutampa Magufuli, tutampa Mavunde, lakini acha tuwajaribu hawa. Niwaambieni ukweli, uko Kawe leo hii hawamtaki Halima Mdee, walimpa miaka 10 kwa sababu wameona hasara walioipata. Lakini ukienda kwa Mbowe leo, Mbowe hawezi kufanya mkutano, kila mkutano anazomewa kwa sababu watu wamemheshimu, lakini haleti maendeleo, analeta fujo. Kwa hiyo wanaombolo tusijaribu. Tarehe 28 tukamchague Magufuli, tukamchague Mavunde na tukamchague Ngajilo. CCM oye! Kwa majina Mariam Ditopile Mzuzuri, sifa yangu kama alivyotangulia kusema ni mbunge mfupi lakini mwenye majina marefu. Nilikuwa mbunge wa vijana, wajumbe wameninusuru, dogo janja wamenipa nafasi ya kuwakilisha kina mama. CCM oye!